Msikilizaji wangu wa Light Simulizi, ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Kwa upande wangu niko salama, lakini kama kuna jambo lolote ambalo limekutatiza huko, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukujalia basi ukaweze kutimiza lile ambalo ni haja ya moyo wako. Nikukaribishe katika kibao cha siku ya leo, yani ni short story ya siku ya leo ambayo nimeamua kuileta wakati bado naendelea kukuandalia kibao kizito kweli kweli ambacho naamini utakipenda. Basi wakati tunasubiri kibao chetu hiko, twende na haka kibao cha siku ya leo. Naamini utakapenda kweli kweli. Unaambiwa kama zali tu Gwantwa naye akapendwa. Kwani ilikuwaje guys? Karibu sana, lakini kabla ya kusonga mbele niseme asante sana kwa kibao ambacho tumekimaliza hapo jana, kibao cha Binti Lisa ama Nakukumbuka Dia X. Naamini ni mengi sana ulijifunza. Basi nikulete katika hiki kibao cha siku ya leo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Jina langu naitwa G. Naishi Dar es Salaam, Masaki. Naishi kama malkia, sio chokora tena. Basi twende sawa bwana, ujue kisa changu hiki. Nilivyokuja Dar es Salaam nilikuwa na miaka 19 tu. Sijui nakuja kwa nani na sikujua naishije. Basi bwana, siku ya kwanza nikalala pale Ubungo. Nauli ya kujia Dar nilimuibia shangazi yangu niliyekuwa nakaa naye, maana mateso yalizidi. Nilisafiri kutoka Singida hadi Dar bila kula chochote kile. Basi asubuhi kulivyokucha nikaenda kuzurula. Niliingia kwenye mgahawa fulani hivi, nikanunua ubwabwa wa buku na nilikuwa na buku tu mfukoni. Niliposhiba nikaanza kushangaa shangaa pale. Yule mmantilie akauliza, mbona huondoki? Nikamueleza kuwa sina pa kwenda. Jamani, alinitukana. Akasema nyie ndo vibaka mnaotoka porini. Huko porini kwenu mnakuja Dar kutuibia. Alinitimua ise. Basi nikaondoka zangu. Usiku ulivyoingia nikajikuta nipo Mbezi na sikujua naenda wapi. Basi nikiwa njiani ilipita gari moja aina ya Harrier. Akanipigia honi, nikasimama. Alishuka mkaka fulani hivi wa Kihindi. Jamani, alikuwa mzuri. Mi pia ni mzuri wa sura, ila shepu ndo nimepigwa pasi aise. Aliposimama akaniuliza unaitwa nani? Nikamjibu. Basi akasema unakwenda wapi? Nikamwambia sijui niendako. Hapo moyoni nikasema akinitongoza tu napita naye, cha msingi nipate pa kulala. Akaniambia ingia kwenye gari. Awe, nilitoka mbio hadi kwenye gari, tena siti ya mbele. Akaendesha gari tukatokomea zetu. Yule HB akanipeleka hoteli moja hivi, akaagiza pizza na waini. Ah, nilikula kama nimetoka jela. Jamani, yule HB ni mzuri, yupo kama Hemedi hivi na amemzidi Hemedi kwa utamu. Basi akaanza kuniuliza jina, nimetokea wapi. Muda wote anauliza, mimi nilikuwa nawaza kupigwa dudu tu, na nilikuwa sijawahi kupigwa rungu tangu nizaliwe. Nikamwambia naitwa Gwantwa. Akasema yeye anaitwa Niram. Akanambia nimpe story yangu kwa ufupi, nikamsimulia. Jamani, sijawahi kuona Muhindi analia live. Yule kaka alilia na kuahidi kuto kunitupa milele. Tulipiga story pale hadi saa 8 usiku. Yule kaka akanambia twende home, yani nyumbani kwake. Nikaanza kuogopa. Kichwani kwangu nawaza nisije kuwa chakula cha joka, maana Wahindi wanasifika kwa kufuga majoka yanameza watu. Basi alivyoona anaogopa akachukua room mbili Pale pale tukaenda kulala. Jamani, usingizi haukuja. Nikawa namuwaza tu yule kaka, yani yule mhandsome. Kusema ukweli nilimpenda mno. Nilikuwa nasubiri tu kauli yake kwamba ananipenda nikubali anitoe sildi yangu. Sikuwahi kupenda kabla, lakini nilipokutana na Niram nilihisi kuchanganyikiwa isee. Nikawa tayari kwa chochote atakachoniambia kuhusu mapenzi. Niram ni mrefu, ana mwili mzuri na kifua, halafu ana vidimpo vya kichokozi. Hawe, nampenda isee. Tulilala hadi asubuhi, akaja kuniamsha saa 12. Akasema kuna sehemu anakwenda kazini ila atanipitia jioni. Akaniachia 70,000 na akalipia chumba siku nzima na chakula akaagiza niandaliwe siku nzima. Jamani, sikuamini. Nilikaa pale hotelini nikiwa namuwaza mkaka yule mzuri, utadhani kashushwa tu yani. Majira ya saa 2 usiku Niram akaja hotelini akaniambia tuende kwake. Nikagoma, kanibembeleza mno. Kuondoka naye nikamuuliza unaishi na nani? Akasema anaishi na mdogo wake wa kiume, anafanya kazi ya airport. Basi bwana Niram akanibeba kwa gari, yani gari yake mpaka kwake. Tukafika, tulimkuta mdogo wake anakaanga kiepe. Akatukaribisha vizuri, japo alikuwa mchangamfu sana yule kaka, anaitwa Miguel. Yani ni wazuri wale watu jamani. Unaweza ukala ugali mkavu huku unawaangalia tu na ukashiba. Basi tukala, nikaonyeshwa chumba changu nikalala, lakini kidudu kikawa kinanicheza. Namuwaza Niram tu jamani. Hakika nilimpenda sana tena sana. Asubuhi HB hakwenda job, akanipeleka swimming pool. Jamani, si akavua nguo akabaki na kibukta. Mama mama. Jamani, nilidata. Yaani na niliu yake ilijichora vizuri. Mimi nikawa naogopa kutoa nguo. Basi hakunilazimisha. Nikaogelea na gauni langu la soro. La jamani nyie. Yaani ukicheki sikuwa na nguo ya kubadilisha. Kimbembe hicho. Tulipomaliza kuoga ikaletwa nyama choma na vinywaji, nilikula jamani, sikuvunga hata. Muda wa kuondoka ndo nikagundua gauni imeloa yote. Hawe kwenye gari ya HB kulikuwa na koti lake, akanambia nivae. Nikavaa jamani, tukaondoka hadi duka la nguo, akaninunulia nguo, nikachagua magwanda yangu ya kishamba tu. Akaniacha, akawa ananiangalia tu ninavyochagua zile magwanda. Tukarudi nyumbani, kufika nikaenda kuoga, maana chumba changu kina choo chake ila mlango wa choo haufungi. Basi Gwantwa mimi naosha papa langu, mara mai huyo chooni akabana mlango, akanikodolea macho. Hapo vimatiti vyangu saa 6 vimesimama kama dagaa wa nyasi. HB akaanza kuniuliza nampenda au la. Mara huyo kiunoni, he, nilihisi shoti ya umeme. Akanambia ni mrembo sana. Akaanza kunipapasa kiuno, nilihisi shoti ya umeme. Akanipiga kisi kubwa shingoni, hawe, nikadondoka chini. Mapigo ya moyo yakapanda juu, nikakosa pumzi. Nilianza kuhema juu juu kama tembo. Nikatupa jicho kwenye suruali ya HB, nikaona imevimba hatari. Basi marafiki zangu, mimi nikajiandaa kupiga mashine kwa mara ya kwanza tena bafuni. HB naye nikaona amelegea. Alafu jamani, HB ana jicho kungu. Jamani, kifua kimejaa garden love. Alafu na niliu yake jamani, ukiona yani lazima kitu kicheze cheze huko. Alianza kujichojoa nguo zake moja baada ya nyingine. Alifika kwenye boxer akaitoa, akanijia kwa juu. Nikaangalia mashine imeota mishipa, nikawa kama mlenda. Basi HB akaanza kuja kifuani anyonye vimatiti vyangu, ile analeta mdomo ghafla akaamka chap. Akavaa nguo akatoka mbio. Akaniacha mle bafuni sijiwezi, yani nyie zimenipanda hatari. Basi nikakaa mie bafuni lisaa lizima na subiri zangu ziishe. Nikamalizia kuoga nikatoka. Nilivaa nguo zangu nikajifungia chumbani nawaza.
Kilichotokea. Ghafla niliitwa na Miguel, kanambia ji njoo upige menyu. Nikaenda sebuleni, ile nafika tu macho kwa macho na HB. Haya, nilihisi kuzimia. Miguel akaropoka akanambia njoo mtoto mzuri. Ui, hapo ndo mkojo. Yaani ulikuwa unagonga chope. Basi nikaenda pale sitting room kunywa chai, HB akiwa pembeni. Akaniita nikae karibu yake. Miguel alikuwa kapika chai na chapati za mayai pamoja na za kukaanga ambazo zilikuwa na Blue Band. Jamani, pamoja na uroho wangu wote, lakini nilikula kachapati nusu tu. Nikiwa nakula, HB alikuwa ananiangalia kwa macho ya dhati, yani macho ya upendo usiokuwa kifani. Wakati huo Miguel anapiga mastori na mimi wala simjibu, natoa tu vigugumizi. Basi tulipomaliza chai, HB akaenda zake job, nikabaki home na Miguel. Tulikaa sebuleni tunaangalia TV. Tena nakumbuka tuliweka channel ya The Comedy Show. Basi Miguel anacheka hadi anaanguka chini. Ghafla Miguel akazima TV, akanigeukia, alianza kunisogelea taratibu. Ui, mawazo yakanipeleka kunyanduliwa tu. Alinivuta nje ya nyumba, kuna eneo zuri lipo ndani ya geti linavutia na ukijani mzuri kabisa. Akaniketisha chini, akaanza kuniuliza maswali kama yote. Nilimpa historia yangu ya maisha na alisikitika sana. Akaniuliza kuhusu mahusiano, nikaambia sijawahi kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote. Hakuamini, akasema niongee ukweli. Nikasimamia msimamo wangu. Basi bwana, si akaanza kunipa sound pale. Akanambia, "Ji, kakaangu ni mpole sana na ni mwenye huruma mno, pia ana pesa. Tatizo lake ni moja tu, hajawahi kupata mapenzi ya kweli. Wanawake wengi weusi wanampendea sura na pesa alionayo, hawana mapenzi ya dhati kwake, kitu kilichomfanya aishi miaka 2 bila mwanamke. Hivyo naomba uniambie, je, unampenda Niram kutoka ndani ya moyo wako? Na je, upo tayari kuwa mmoja wa familia yetu, kutuzalia watoto, muishi maisha ya ndoa?" Nilihisi kuchanganyikiwa, maana tageti zangu zilifikia penyewe. Basi Miguel alivyoniambia mie, basi Miguel alivyoniambia vile, nikavunga kujifanya sitaki kuolewa na HB. Nikaambia nipe muda nifikirie. To be honest, sikulala hiyo siku. Kwanza jioni HB Niram akarudi kutoka jobu. Alinikuta nimekaa nje kwenye nyasi, akaninyatia, akanipiga kumbatio la mgongoni. Awe, nilihisi kufa jamani. Nilisikia raha ya ajabu. Akanambia you good, nikamjibu yes. Nikaona viaibu, akaniuliza mbona una aibu? Ka likanishuka, nikamwambia hamna, niko poa tu. Basi bwana, usiku saa 2 hivi wakaja wote wawili chumbani kwangu, wakaanza kupiga story. Basi mimi najichekesha tu, siwaangalii usoni. Walikaa chumbani kwangu hadi saa 6. Miguel akaenda kulala, nikabaki na HB wangu. Basi HB akanisogelea hadi machoni, nilikuwa nimekaa ukutani, akanibania huko we. Basi mimi nikawa nataka kupaa, akanambia I'm sorry for yesterday. Nikakumbuka ishu ya kule bafuni, nikajifanya sijaelewa, nikamuuliza kuna nini. Akasema samahani kukuingilia bafuni jana bila ridhaa yako, mimi sio mtu wa hivyo kabisa. Nikamwambia usijali. Akasema kesho tutakwenda wote ofisini kwangu ukatembee. Nikasema sawa. Basi akanipiga busu la uso akanambia lala. Nikalala, akanifunika shuka akanambia good night. Ah, nilijiona malkia mwenye bahati hapa dunia nzima. Nikawaza usiku kucha, kiukweli nilimpenda Niram, sio siri. Basi asubuhi kulivyokucha, HB akanibeba hadi ofisini kwake. Nilipofika akamwomba bosi anitambulishe. Bosi wake akakubali. Basi akasema bosi huyu ni rafiki wa maisha, nampenda, ni rafiki yangu. Yule bosi aliniangalia kisha akacheka sana. Nikapata hasira, nikajua yule bosi ananicheka mimi.
Basi yule bosi alipomaliza kucheka akamuuliza HB, umefall tena in love? Jamani, niliangua kicheko. Wote wakaanza kunishangaa mimi kwa mshangao wa ajabu. Nacheka nini? Wananishangaa, nikaanza kuona aibu, nikajifanya najikuna. Basi wakaendelea kuongea. Cha ajabu Niram akaambia bosi wake eti huyu ni rafiki yangu. Nilikosa raha jamani. Basi tukatoka pale tukaingia kwa mkurugenzi. Akaambia huyu ni rafiki yangu na atakuwa anakuja hapa kunitembelea mara kwa mara, hivyo msimuhisi vibaya. Jamani, to be honest, mabosi wa HB wote ni wapole, yaani wako very charming. Basi tulipotoka hapo nikaenda ofisini kwake, tukakaa tukapiga story mbili tatu. Baadaye mida ya saa 4 hivi nikahisi njaa, basi nikamwambia HB nisaidie pesa ili nikatafute chai mtaani. Lakini cha ajabu HB alifunga ofisi yake ili nipeleke nikapate chai. Basi tukawa tunatoka, nilikuwa nimebeba pochi yangu. HB akanambia nimpe anibebee. Nikawaza moyoni, mbona huyu kaka ananionyesha mapenzi ya mahusiano, lakini ananitambulisha kuwa mimi ni rafiki yake tu. Nikanuna mie. Akaniuliza naumwa, nikamjibu hapana. Basi akanibembeleza pale, akanipa maji yake aliyokuwa akinywa, nikanywa. Kusema ukweli, nilijisikia raha sana kunywa maji ambayo tayari yamenywewa na HB, maana nilikuwa nampenda sana. Basi akanibebea pochi yangu ili tutoke kuelekea hotelini. Wakati tunatoka nje, tulikuwa tunashuka ngazi za ghorofa. Ghafla nikashtukia kibao cha mgongo. Halafu nikasukumwa kwa nguvu. Nilibiringika kwenye zile ngazi kuelekea chini kama kipeto. Si nikateguka mgongo jamani. Hai. Niligeuka kuangalia, ina maana HB ameamua kunisukuma kiasi hiki. Nilijiuliza maswali mengi kabla sijageuka kuwa nimemkosea nini na kwa nini anisukume sehemu hatari kama ile. Nilijisikia vibaya sana. Nilipogeuka kuangalia sikuamini macho yangu. HB alikuwa akizozana na mwanamke fulani hivi. Mrembo sijapata kuona yule mwanamke, alikuwa ni mzuri jamani. Alivalia sketi fupi sana ya kijani pamoja na kishati cha cream. Chini alivaa high heels ndefu za rangi ya maruni. Kiukweli alipendeza sana. Uso wake ulijaa makeup na kope ndefu mithili ya mwamvuli wa tigo. HB alikuwa anamlaumu mwanamke yule, alikuwa anaitwa Karen, kwa nini amenisukuma bila sababu. Sikuamini masikio yangu mwanamke yule alipomjibu HB kuwa kwa hiyo hupokei simu yangu kwa ajili ya yule mpuuzi pale chini. Yaani Niram, unaongozana na wakunuka mikojo machoko, unaniacha mimi ofisini, unatoka na ule kambare. Niram alipiga kibao ambacho sikutaka kukishuhudia, nikageuza shingo yangu. Mwanamke yule alianguka chini na kuanza kulia. Ghafla Niram akamuinua na kumuomba radhi kuwa hakutaka kumpiga na huwa hapigi wanawake, ila kauli zake chafu ndio zimemfanya akampiga. Yule mwanamke aliniangalia kwa jaziba kule chini nikiwa nimekaa naugulia maumivu ya mgongo. Kisha akaniambia nijiandae kuzikwa, maana atanifanya kitu kibaya ambacho sijawahi kukisikia wala kukishuhudia. Niliogopa sana, kisha yule mwanamke akaondoka. Niram akanifuata pale chini akaniangalia, kisha akaninyanyua na kuanza kuniomba radhi huku akitokwa na machozi. Nilimwambia hamna shida. Nilipoinuka nikashindwa kupiga hatua. Jamani, kati ya siku nilihisi malkia wa Uingereza ni siku ile. Kiukweli sikuwaza kuhusu maumivu yangu ya mgongo, ila niliwaza tu kitendo cha Niram kunibeba hadi kwenye gari na kuendesha kunipeleka hotelini. Tulipotoka hotelini, HB akamuita mhudumu, akaagiza chai nzito ya maziwa na chapati za Blue Band pamoja na supu ya kuku wa kienyeji. Nilikula kwa kuumia, maana nikikumbuka maneno ya Karen pale ofisini niliishiwa nguvu na kujiona na kwenda kumkosa HB wangu. Kiukweli nililia sana. HB alivyoona machozi yangu alinibembeleza sana na kuniomba radhi, na zaidi alipiga magoti na kulia huku akiniomba nimsamehe kwa ajili ya yule mwanamke. Watu waliokuwa pale hotelini walimshangaa, maana ni mkaka mzuri, amependeza na anaonekana mwenye pesa chafu. Wakati huo mimi Ni binti mwenye ngozi iliyokosa matunzo na mshamba. Kiukweli ukiniona kwa wakati ule, muonekano wangu ulinielezea mimi ni nani na nina hali gani. Tuliondoka pale na kuelekea Mlimani City. Sikujua HB alinipeleka kwa ajili ya nini. Tulipofika nikaanza kushangaa, maana sio kwa uzuri ule wa pale ndani. Akachukua waini na vibaiti vingi vingi, akachukua na zile ice cream za kulamba, akanipa moja, tukatoka. Tulipofika kwenye gari akaniomba nimlishe eti, basi naye akanilisha, nikaona viaibu pale. HB akanisogezea mdomo wake ili anibusu. Jamani, hisia zangu zikahama kabisa. Nikaanza kuhisi mapenzi mazito. Akawa anasogea, nikajifanya mgongo unauma. Akaniuliza unauma sana? Nikamwambia ndio. Basi akawasha ndinga hadi hospitali. Tulipofika akampigia simu nesi mmoja. Akaja, cha ajabu yule nesi akafika na kumbusu mdomoni HB wangu. Jamani, si nikaanza kulia pale pale. HB akaniuliza unalia nini? Nikamwambia nipeleke nyumbani. Akasema tupo hospitalini upate matibabu basi. Alimwambia yule nesi, please, naomba usinivunjie heshima yangu. Nilishakwambia sikuhitaji na sipo tayari kufall in love na wewe. Cause nakuchukulia kama rafiki. Kama hutaki nije hapa kazini kwako, niambie. Da, hapo moyo wangu kapoa. Nikajihisi mwepesi. Basi yule nesi akanichukua akanipeleka chumba cha matibabu. Jamani, yani alikuwa ananisukuma sukuma tu hovyo. Mara geuka, leta mkono, kunja ngumi, leta mkojo. Ka mgongo, lakini kupimwa UTI. Yani naumwa mgongo. Lakini nikaanza kupimwa UTI na fungus. Basi akanipa dawa pale. HB alikuja kumlipa, akamwambia sihitaji. Yaani jamani, yule nesi akaondoka akatuacha ofisini kwake. Hata hakutuaga. HB ni mkaka ambaye yupo very charming na ana busara sana. Basi akachukua zile pesa akaziweka pale mezani kwa yule dada, tukaondoka. Tukafika pale ofisini, HB akamwaga bosi wake, tukaondoka. Basi hakutaka tuende nyumbani moja kwa moja, tukaenda sehemu moja hivi pana utulivu mkubwa. Akachukua vile vinywaji tulivyotoka navyo Mlimani City, akaomba glasi kwa wahudumu, akamimina. Maongezi yalianza. Jamani, siku hiyo ndio siku ambayo HB alinifanya hadi leo nimebadilika. Mambo aliyoyaongea da ni hatari. Siku hiyo HB aliniangalia kwa zaidi ya dakika 45. Mimi pia nilimwangalia kidogo, ila nilikuwa nakosa ujasiri wa kumwangalia. Nikainama chini. Sikujua yule kaka alimaanisha nini kuniangalia kwa muda mrefu kiasi kile. Alianza kuangusha chozi. Hapo ndipo mimi pia nikaanza kulia. Kusema ukweli, nilikuwa too emotional kumuona kijana mzuri na tajiri kama yule akimwaga machozi mbele yangu. Alianza kuongea maneno mazito yaliyoshibisha mifupa yangu. Akanambia, "Je, we ni binti mdogo sana na mrembo sana. Sina budi kukupa sifa zako kwani unastahili. Naomba unisamehe kwa kila tukio ambalo limetokea siku ya leo. Haukuwa mpango wangu kumuumiza malkia kama wewe. Naomba unisikilize na unielewe. Je, Karen ni mwanamke ambaye nilimpenda kuliko hata maisha yangu. Nilimfanyia kila kitu ambacho alihitaji kama mwanamke. Nilimhudumia kuanzia yeye mpaka ukoo wake mzima. Lakini malipo alonipatia ni siri ya moyo wangu. Karen aliua damu yangu iliyokuwa ndani ya tumbo lake. Karen alitembea na mzee ambaye ni sana babu yake ili kunikomesha kwa sababu ya mapenzi yangu kwake. Sikujali udhaifu wake, nilimsamehe. Lakini sikujua kama kumsamehe kwangu ndio ilikuwa chachu ya yeye kunitesa zaidi. Kubwa zaidi, Karen alidiriki kumtongoza Miguel. Miguel akaja kuniambia na kunifanyia counseling. Hapo ndipo nilipomwacha mwanamke yule, lakini mpaka leo haamini kama nimemwacha. Ameanza kuteseka yeye kwa kunifuatilia kila nyendo zangu, lakini ukweli ni kwamba simtaki wala simuhitaji. Nilishamtoa moyoni mwangu. Hapo nikajisikia nimetua mzigo wangu.
Kiukweli maneno ya HB yalinipa nguvu ya ajabu. Sikutaka kuishia hapo, nikamuuliza kuhusu yule nesi kule hospitali. Akaniambia, je, yule nesi anaitwa Lilian, ni mwanamke ambaye amekuwa akinipenda tangu nimejuana naye, lakini bahati mbaya hisia zangu zipo mbali kabisa. Sijawahi kumpenda hata kidogo. Hivyo anaumia sana juu yangu. Je, nikwambie kitu? Moyo wangu unampenda mtu mwingine kabisa. Siwezi kutesa hisia zangu juu ya mwanamke huyu nimpendaye. Niko tayari kumfanya mama wa wanangu na mwandani wangu aujue utu wangu nami nimjue utu wake. Siko tayari kufanya naye mapenzi kabla ya kumuoa. Nampenda sana huyu mtu, na huyu mtu mwenyewe ni wewe G, please usinikatae. Au wallahi nilihisi kuparalyze jamani, maana ni kauli nilikuwa nikiisubiri kwa muda mrefu sana. Jamani, nilishangaa tu machozi yakinitiririka machoni mwangu, maana sikuamini nilichokisikia. Basi bwana HB wangu akaendelea kujieleza. Akaniambia, tangu siku ile nimekuona pale barabarani, nilihisi upendo ndani yangu. Siku ile nilipokukimbia bafuni, sio kwamba nilikudharau, bali sikutaka kukutumia mapema kiasi kile. Sina tabia hizi, please, naomba nikubali ombi langu. Sitaki kukuchezea, bali nataka kukufanya mama wa wanangu. Jamani, nilihisi ndoto. Nililia machozi pale nikikumbuka maisha niliyoishi ya kunyanyaswa na shangazi yangu mpaka nikaamua kuwa chokoraa. Nililia sana. HB alilia pamoja na mimi kisha akaniambia, huu si muda wa kulia, bali ni muda wa kufungua ukurasa mpya wa maisha yetu. Hakika nakupenda wewe mtoto, nakupenda sana. Alinikumbatia, wallahi nilijisikia raha sana siku ile. Sikuamini macho yangu. Nilimuomba anipe siku mbili nifikirie. Hakuwa na hiana kaka wa watu, akasema sawa. Basi tukatoka pale tukaelekea nyumbani. Tulipofika tukakuta ndani kuna nukia, kumepambwa, kumbe ni kitu ambacho walikiandaa wale wakaka. Tulipofika tukafanya kasherehe kadogo, tukanywa champagne, tukala. Basi siku hiyo HB akanipatia simu yake moja na laini ili tuwasiliane usiku. Wakati huo sikuwa na simu jamani, nilikuwa naishi kama ndege tu, hata kutumia simu nilikuwa sijui. Basi akanielekeza jinsi ya kutuma message. Basi jamani, usiku ukisikia kukesha ndo kule, yani sikulala. Nilikuwa na chat na HB. Kikweli zile siku mbili nilizompa ili nimfikirie, niliziona kama zitanipotezea bahati yangu. Nilimjibu usiku ule ule kuwa nimekubali kuwa ubavu wake. Jamani, yule kaka alifurahi, akaamka, akaja mlangoni kwangu akagonga. Nikafungua mlango, akanipiga kisi la paji la uso, kisha akanambia, usiku mwema queen of my life. Nilikesha nikimuwaza ule kijana. Jamani, nilifikiria mengi sana. Zaidi nilikuwa nikidhani HB angekuja chumbani kwangu anipige mashine, lakini hakuwa hivyo. Kiukweli sijuti kumfahamu huyu kaka. Basi asubuhi HB akaenda kazini, mimi nikabaki nyumbani nikiwaza nimwandalie chakula gani kijana yule afurahi. Basi niliamka, nilikwenda mezani nikakuta 25,000. Nikaenda kununua kuku na maviazi. Nikaita mpita njia akanichinjia kuku, nikamchemsha na kumrosti. Nikapika chips kuku. Basi nikajipikilisha pale mida saa 6, nikamtumia message HB, karibu chakula kaka. Kusema ukweli nilikuwa sijaamini kama ni kweli nimeanza mahusiano na HB. Baadaye akapiga simu akaniuliza, umeniita nani? Akanambia, siku nikikuzalisha mtoto ndo utakuja kujua mimi ni mumeo mtarajiwa. Jamani, nilisikia raha ya ajabu. Basi akasema nakuja mama. Kitendo cha kuitwa mama lo, kilinimaliza kabisa. Nikaona kweli dunia nimeipatia. Basi nikaoga zangu nikapendeza, nikakaa mezani na msubiri kipenzi changu. Niram alikuja. Alipofika tu kama kawaida nikapewa busu la mdomo. Lo, niliona aibu sana.
Lakini moyoni nilijisikia raha sana. Basi akafungua msosi akaona makuku yamekaangwa vizuri na chipsi imeiva haswa. Akaonja lile paja la kuku akanilisha. Du, nilifurahi sana. Akanisifia mno, akaniambia mimi ni mpishi mzuri. Tukiwa tunakula nilimuuliza kuhusu wazazi wake. Niram akaniambia wazazi wake wapo lakini wanaishi Argentina, kwa hiyo tutakwenda huko ukafahamike. Du, sikuamini nipande ndege. Gwantwa mimi ambaye hata kupanda baiskeli ilikuwa tabu, eti nijiandae kupanda ndege. Du, niliona ni muujiza ulionitokea nikiwa na dhiki. Siku zilisonga, Niram akamwambia shangazi yangu kuwa anataka kunioa. Cha ajabu shangazi akamuita hadi Mbeya eti akamuone. Basi bila hiana nikaandaa safari kwa ajili ya kwenda Mbeya na HB. Cha ajabu shangazi akawa hataki mimi niende, eti HB aende peke yake. Lo, hapo nikaona niligoma, nikasema hata kukupa taarifa ni kwamba nilikuheshimu tu kwa ulionitendea, sikupaswa kukushirikisha chochote. Basi yule shangazi akakubali niende na Niram. Tukachukua gari yetu tukaanza safari kuelekea Mbeya. Shangazi yangu ana mabinti wawili, wa kwanza ana miaka 29, wa pili ana miaka 23. Tulisafiri mpaka jijini Mbeya, tukafika mida saa 4 usiku. Moja kwa moja tukaelekea kwa shangazi. Tulipofika tukakuta wameshalala. Nilijaribu kugonga mlango lakini haukufunguliwa. Niligonga kwa nguvu hadi nikachoka. Tukapigia simu lakini hakuna aliyepokea simu. Na ukizingatia chumba cha shangazi kipo karibu kabisa na mlango wa nje, hivyo ilikuwa rahisi kwake kusikia mlango ukigongwa, lakini hatukufunguliwa. Niram alishangaa mno na akauliza, huyu ni ndugu yako kabisa au ni mtu baki? Kiukweli sikumjibu zaidi ya kudondosha machozi tu. Lakini Niram akanisihi nisiwe mnyonge, yupo kwa ajili yangu. Akanambia tuingie kwenye gari, tutalala humo humo kwenye gari. Basi tuliingia kwenye gari tukalala humo, lakini Niram hakulala mpaka kulipopambazuka. Akawa kwanza kuamka na kutoka nje ya gari. Basi akawa anazunguka zunguka kuangalia mazingira. Ghafla mlango ulifunguliwa, akatoka mtoto mkubwa wa shangazi. Yule binti namtaja, wallahi kama yupo humu atajijua mwenyewe, anaitwa Zaituni. Alitoka nje akamkuta HB akiwa nje, kaanza kumtukana kaka wa watu. Akamwambia, kaka vipi, umetumwa au unawanga hapa kwetu asubuhi hii? Toka huko au nikuitie mwizi. Jamani, kaka wa watu akabaki anashangaa tu, haelewi cha kufanya. Basi Zai alivyogeuka upande wa pili ndipo akaona gari yetu na mimi nikiwa natoka ndani ya gari. Basi akaanza kujishaua pale, eti oh, samahani kaka, sikujua kama yeye ndo mume wetu, karibu sana kipenzi. Jamani, sikumuelewa yule binti alikuwa na maana gani. Akamwambia HB karibu ndani. Basi mimi nikaingia mpaka ndani. Yule dada hakunipa salamu, akaenda kumuita shangazi. Basi shangazi alipokuja akatusalimia, tukaambia si ni wazima. Tulisalimiana pale, shangazi akamuita mwanae wa pili anaitwa Martha. Akaja, basi tulikaa pale sebuleni. Shangazi akanambia, "Ji, toka nje niongee na mkwe wangu." Jamani, nilikosa nguvu. Nikaambia shangazi, kwa nini? Akaanza kunitukana. Akanambia, una kiburi sana mpuuzi. Wewe huna utii hata kidogo. Huyu kaka utamsumbua sana, hebu toka nje niongee na kijana wangu. Jamani, nikafukuzwa nje. Yeye akabaki na wanae wawili pamoja na Niram wakiwa ndani. Shangazi aliponifukuza nje nikatoka. Alinitoa nje, ilikuwa saa 2 asubuhi, wakajifungia mlango. Wakaja kunifungulia mlango saa 12 jioni. Mlango ulipofunguliwa na shangaa Niram anatoka macho mekundu, amekasirika sana. Alipotoka tu akanikimbilia na kunikumbatia kisha akasema tuondoke. Nikawa najiuliza uliza pale, akanivutia kwenye gari. Mara shangazi huyo akaanza kunitukana, we malaya, huna chako, kwa uzuri gani uolewe na kaka mzuri kama huyo? Huna chako mbwa wewe, huyo ni mume wa mwenzio. Hakumtaja jina, nikabaki na shangaa tu. Niram aliendesha gari usiku kucha. Tulifika Dar mida saa 8 mchana.
Wakati wote huo Niram alikuwa akitokwa na machozi. Njiani nikamuuliza amekufanyaje hani? Akasema tukifika nyumbani nitakwambia. Basi baada ya kufika Dar, Niram akanichukua hadi duka la nguo, akaninunulia nguo nyingi sana. Sikujua alifanya vile kwa nini. Tulipotoka pale dukani akanipeleka sehemu ya urembo, huko nikanunuliwa cheni, mikufu na hereni ya dhahabu. Mara nikapelekwa sehemu ya viatu, nikachagua pea 7. Tukaondoka, akanipeleka benki, akatoa milioni 10 akanipatia. Jamani, sikuamini na sikujua Niram alifanya vile kwa nini. Nilichanganyikiwa ukizingatia sijawahi kumiliki hata 30,000 mkononi. Niliposhika zile milioni 10 niliona kama ndoto. Tukatoka pale tukaelekea hoteli fulani hivi. Niram akachukua vinywaji, tukakaa sehemu akiwa na mawazo mazito sana. Akaanza kuniuliza maswali. Akanambia, je, una uhakika yule ni shangazi yako na wale mabinti ni ndugu zako? Aliniuliza akiwa amenikazia macho, tena akiwa mekundu kama mtu aliyetaka kulia. Nikamjibu ndio, ni ndugu zangu. Shangazi alinichukua nikiwa na miaka 15 baada ya wazazi wangu kufariki. Niram aliinuka alipokuwa amekaa, akaja kunikumbatia kwa nguvu, kisha akaanza kulia. Kitendo kile kilinichanganya sana. Sikujua nini kilimsibu kijana yule mpole na mzuri. Nikamuuliza, nini shida baba? Niambie. Umenifanyia shopping ya ghafla, sijakuelewa ni kwa nini unafanya hivi? Niram aliniangalia kwa jicho la huruma, kisha akaniuliza, je, unanipenda kwa kiwango gani? Nikamjibu Niram, nakupenda sana, nakupenda kiasi kwamba nashindwa kuelezea. Akaniuliza, unaweza kustahimili maumivu kama nikikwambia ambayo yamenisibu? Nilipata mshangao na wasiwasi, moyo wangu ukaanza kwenda mbio. Nikamwambia sawa, niambie. Hapo moyo unakwenda mbio, yaani uharisho unajitengeneza. Akanambia, je, shangazi yako ni mtu mbaya sana, kitendo alichonifanyia najuta hata kwenda kule. Nikamuuliza kwa hamaki, kwani amekufanyaje? Akanambia, je, naomba unisamehe. Akanambia, je, nilibakwa pale nyumbani kwa shangazi yako. Kiukweli nililia kama kichaa, nilivurugwa, nilipiga yowe, nijitupa chini. Wateja wa pale hotelini wakajaa eneo tulipokuwa, wakaanza kuuliza shida nini. Niram hawezi hata kuongea, amekaa tu kwenye kiti, michozi inamtiririka. Nimewahi kuumia, lakini siku ile nilihisi moyo unavuja damu. Nililia, nilitamani hata kumfuata shangazi nikamtoe shingo, niliumia mno. Watu wakaanza kumfokea HB, umemfanyaje mwenzio? Tunakupeleka polisi. Niram hakuwa na la kuongea, wakaanza kumvutavuta pale. Hapo ndipo nilipata ujasiri, nikaambia jamani, mwacheni huyo kaka, hajanikosea kitu, kuna taarifa mbaya nimezipata. Basi wale watu wakaondoka, tukabaki pale, mimi nalia, HB naye analia. Kwa kweli kila nikikumbuka tukio hili natamani nisingejua tu, maana iliniuma sana. Niram alinichukua pale chini akanipeleka kwenye gari, akawasha gari. Sikujua tunakwenda wapi, lakini nilishtukia tupo hospitali. Tukashuka kwenda moja kwa moja kwa daktari. Niram akamwita daktari mbele yangu, kisha akasema, dokta, naomba utupime HIV na utupatie majibu yetu, baada ya miezi 3 tutafuata. Akasema, je, nikigundulika nimeathirika, basi nitakupatia utakachohitaji ili uende ukaanze maisha yako, lakini wewe ukiwa umeathirika nitaishi na wewe milele, sitokuacha. Tuliondoka tukaelekea nyumbani. Tulipofika tu nikaanza maswali, aliyekubaka ni nani kati ya wale watatu na ilikuwaje? Niram alianza kusimulia huku akitokwa na machozi. Akaniambia, je, ulipotoka nje shangazi yako aliwaamuru wale mabinti wawili wavue nguo wabaki uchi. Kisha akanambia endapo nitakataa kufanya anachotaka basi nitaishi pale ndani, sitaona anga tena. Aliniambia nataka uchague kati ya hawa mabinti ni upi Umempenda. Wakanilazimisha mno, lakini sikujibu kitu. Wakanivamia wakaanza kunivua nguo. Nilipokuwa napigana nao, yule mama alichukua kisu akaniwekea shingoni, kisha akaniamuru nivue nguo. Nilipovua akaniambia, chagua binti mmoja ambaye utaenjoy naye utakapoamua. Sikujibu chochote, sikujibu kitu. Yule shangazi yako akanisogelea Niram alianza kuonesha kigugumizi, lakini nikamsihi aendelee kusimulia. Akagoma sana kusema, lakini nilikomaa hapo hapo aniambie shangazi alimfanyaje. Ndipo Niram akasema shangazi yako akanisogelea akaanza kuninyonya, kwa sababu hata wale mabinti walivyokaa bila nguo sikusimka chochote, maana hakuna niliyemtaka. Pale shangazi akaninyonya, ndipo nilipopata msisimko, na ndipo alipomwamuru binti yake mkubwa alale na mimi. Niram akaendelea kusema walinivuta mpaka chumbani kwa shangazi, kisha wakaniamuru nilale wakiwa wameshika kisu. Ndipo binti yule akanikalia kwa juu mbele ya mamake pamoja na mdogo wake. Jamani, nilipiga ukunga pale ndani. Da, sitaki kukumbuka. Yaani, sitaki kukumbuka. Ngojeni kwanza jamani, shangazi na kulaani popote pale ulipo ufe. Niram akaendelea kusimulia, akanambia baada ya yule binti kumaliza, shangazi akamwamuru binti mwingine kunipandia. Ndipo yule binti akapanda, wakati akaendelea kufanya mapenzi. Nilisikia shangazi akisema atakayefanikiwa kunasa mimba yake huyo ndo atanisaidia kutajirika kupitia mtoto. Jamani, nililia hadi nikapoteza fahamu, nikajikuta hospitali. Basi Niram akanihudumia pale mpaka nilipotoka. Tukaelekea nyumbani, lakini akili yangu haikufanya kazi. Nikawa kama chizi. Kiukweli kitendo alichonifanyia shangazi kilinivuruga kabisa. Nilikaa ndani kwa muda wa miezi 4, ndipo Niram akaamua kunitafutia kansela ama mtu wa saikolojia, akanisaidia kuniweka katika hali ya kawaida. Ingawa sikuwa sawa, nilikuwa nawaza mambo mengi mno. Binti mkubwa wa shangazi aliwahi kutembea na mwanaume mwenye ukimwi. Kitu hicho kilinivuruga kila nilipomwangalia Niram. Siku moja Niram aliniandaa akasema tunatoka. Sikujua tunaelekea wapi. Akaendesha, nikashangaa tunaingia hospitali. Pale tulipoacha damu ipimwe HIV, tulipofika HB akamwambia dokta atupime upya. Kiukweli sikuwa na matumaini na Niram kama ni mzima, lakini nilikuwa tayari kwa lolote, hata akiwa mwathirika tuishi naye milele. Nampenda sana. Dokta alitupima kisha akatuita kuchukua majibu yetu. Oh jamani, yaani hakuna wakati mgumu kama wakati wa kusubiri majibu. Niliogopa mno, nilihisi kufa. Sikutamani kusikia taarifa mbaya kumuhusu Niram. Mimi nilijiamini, maana sikuwahi kufanya mapenzi kabla. Tulipoketi ndipo dokta akaanza kutoa nasaha. Niliposikia hivyo nilizidi kuchanganyikiwa. Dokta akauliza niwape msome au niwasomee? Niram akasema tupe tusome wenyewe. Dokta akatupatia ile majibu. Lo, nilichokikuta pale. Sikuamini macho yangu nilipoona ripoti ya daktari kuwa sote tu wazima. Hakuna aliyeathirika jamani. Nililia kwa furaha. Nilimkumbatia Niram ambaye alikuwa akitokwa na machozi. Kusema ukweli, sikuwahi kuona mwanaume mwepesi kulia kama Niram. Yaani akiona kitu ambacho kinahuzunisha basi anakuwa emotional hadi analia. Tulifurahi pale, tulikumbatiana zaidi ya dakika 20 hadi dokta alipotushtua. Tuliondoka pale hospitali na kuelekea nyumbani. Huko tuliweka kisherehe kidogo, tukachoma kuku pamoja na vinywaji. Tulifurahia ushindi wetu. Usiku Niram alinifuata chumbani kwangu na kuniambia kuwa anataka awaambie wazazi wake kuhusu kunioa. Nilifurahi sana tena sana. Nilijiona tayari nimeshaolewa, yaani nilikuwa tayari hata kwa wakati ule jamani. Tukiwa tunapiga story, ghafla simu ya Niram iliita namba ngeni. Akapokea kaka wa watu bila hiana, akaweka loudspeaker.
maana mara nyingi akipokea simu mbele yangu anaweka loudspeaker. Ilikuwa ni sauti ambayo ilipenya ndani ya moyo wangu, ikavuruga ubongo wangu, nikatamani kulia, maana muhusika aliyekuwa anaongea kwenye simu ni mtu ambaye namchukia kutoka ndani ya moyo wangu. Ilikuwa ni sauti ya shangazi ambaye alikuwa akifoka na kusema kwa nini Niram hajapiga simu tangu ameondoka pale nyumbani. Niram alikaa kimya. Yule shangazi akaendelea kusema, unajua binti yangu ana mimba yako na huulizii, wakati wewe mwenyewe ulimtia. Ulitegemea unamwaga michuzi au? Tuma hela za matumizi haraka sana kabla sijamwambia huyo mkeo G. Kiukweli nilipata hasira, nikanyakua ile simu kwa Niram. Nilimtukana yule mama kwenye simu hadi akakata simu mwenyewe. Baadaye akatuma message eti kapimeni ukimwi mboe hanyie. Da, niliwaza, je, ikiwa ni kweli binti yule ana mimba nitafanya nini? Akili ikanijia faster nimtumie vibaka huko huko mkoani wamtoe hiyo mimba au nifanyaje? Nikiwa nawaza, Niram akanishtua na kusema hakuna kitu kama hicho. Yule binti hawezi kuwa na mimba yangu. Hizo ni hila tu za shangazi, anataka pesa. Niram akanambia atatuma watu wake hadi mkoani wapeleleze kama ni kweli ana mimba. Nikamuuliza kama ni kweli utaamua nini? Niram akajibu kama ni kweli basi nitamtumia watu wamtoe kwa nguvu. Nilipata mawazo sana, stress zikanifanya nikonde zaidi. Niram alianza kubadili namba ya simu kukwepa usumbufu wa shangazi ambaye alikuwa akituma message kila kukicha, anataka pesa za kumhudumia mwanae ambaye ni mjamzito. Niram aliwataarifu wazazi wake kuwa anataka kuoa, kwa kuwa wazazi walikuwa mbali, basi wakaomba picha tu, akawatumia picha yangu. Baba yake alifurahi sana, lakini mama yake alianza kukataa kuwa kwa nini aoe mtu mweusi. Niram akasimamia msimamo wake na hatimaye mama yake alikubali. Watu aliowatuma kufuatilia kama binti mkubwa wa shangazi ana mimba walibaini kuwa binti yule hakuwa na mimba, hivyo furaha ikawa kwangu. Tulifunga ndoa babu kubwa, jamani, ndoa ilifana kweli. Nilipendeza kama malkia wa Uingereza. Sherehe ilinoga mno. Baada ya mwaka mmoja, binti wa shangazi alifariki kwa ukimwi. Niram na mimi tuna watoto wawili, tunaishi kwa raha mustarehe kabisa. Mwanangu wa pili ana miezi 8. Kiufupi na enjoy pamoja na magumu niliyopitia, but now nakula raha. Yote kwa yote na mlaani shangazi popote alipo. Jamani, huu ndio mwisho wa kisa chetu hiki cha Gwantwa na maisha yake ambayo aliyapitia. Yeah, sometimes kwenye dunia kuna bahati bwana. Yeah, mwenye bahati habahatishi. Ndo kama maisha ya Gwantwa, alikuwa akiteswa sana na shangazi yake, lakini mwisho wa siku akabahatika kumpata HB wake ambaye ni Mr. Niram. Jamani, ni mwamue nikuletee tu kaka story kafupi sana ili kwa siku ya leo usiboeke, maana bado niko naandaa mzigo kweli kweli, ambao ni mzigo utakuwa ni mzigo kweli kweli wa kutosha, ila kwa kuwa bado sijaumaliza ndio maana nimeamua nikuletee ka single story, yani ka short story haka ambacho utakasikiliza kwa ajili ya kupoteza poteza muda nini. Usiboeke rafiki yangu, kipenzi changu, popote pale ulipo, yani nakupenda sana na nathamini sana support yako. May God bless you. Asante kwa kumpenda Trishi, asante kwa kumpenda Binti Malavi Davi, asante kwa kuichagua Light Simulizi. Wewe na familia yako mzidi kubarikiwa sana. Yani love you so much kwa kweli, love you so much.